69Mediatz exclusive update.
Comment zipo lakini sizingatii sana. Yeah, kwa sababu zinaweza zikakutoa au zikakuleta, so huwa sizifuatilii sana.
Sawa.
Yeah.
Basi experience yako ya kufanya kazi na Diamond Platnumz ikoje?
Ni mtu ambaye ananikuza kila siku kwa sababu mimi naanza, yeye ni yupo, nimemkuta. So ni mtu ambaye anakupa vitu vipya, anakutanua kimawazo, anakupa challenge. So ni mtu ambaye ananipa kama darasa. So kama niko darasani, so nikiadi na mimi vitu vyangu nazidi kuwa bora zaidi. Yeah.
Sawa. Kufanya kazi na Diamond Platnumz kumetengeneza umaarufu mkubwa sana.
Yeah.
Huoni labda kama kuna uwezekano kufanya kazi pia na baadhi pia wasanii kama kina Harmonize, kina Alikiba wengine pia?
Yeah. Uzuri wasanii wote hao unawataja nishafanya nao kazi, yani Harmonize, Diamond, sijui Jux, sijui yani top A list yote nishafanya nao kazi, yani wote wote. So sioni
Inakupa picha gani tuzo, I mean, tuzo ya leo?
ni mtoto ambaye alikuwa anatambaa sasa ameanza kutembea. Yeah. So ni step yangu ya kwanza, naamini naweza nikapokea tuzo zaidi ya sababu kuna kipengele cha Grammy, huwezi jua nimeingiza video bora pale. Yeah.
Nice.
Sawa FOLEX bana, mimi swali langu ni kuhusiana na Komasava video ambayo wewe uliposti, of course umeshiriki kuifanya ile, lakini baadaye Salama akaja akakosoa, akasema umefanya sehemu ndogo sana.
Yeah. Naam. Naam. Naam.
Nini maoni yako kuhusiana na hiyo kitu?
Hilo. Mimi nafikiri mtu ukiwa kwenye swala kama lile, ile video ina director. Yeah, na imeandikwa director mwanzo na mwisho. So jibu libaki kwenye ile video. Yeah, naomba hiyo hivyo.
Hapo jina ambalo liko pale ndio jina la director.
Okay, sawa.
Yeah, ndio ile direct ile video.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa asilimia ngapi ume play part kubwa kwenye ngoma ya Komasava?
90.
90.
Yeah.
Kwa nini ni comment imekuwa tofauti kwa manager Sallam SK?
Kuna vitu sio kila nasema, sio kila kitu cha kuamini kinachoandikwa au unachokiona mtandaoni. Yeah. So huwezi jua labda ilikuwa ni joking, sababu mimi ana namba yangu na kunitafuta wala nini yani.
Ili disappoint kwa namna moja ama nyingine baada ya kuona ile comment?
So, hapana. Hapana. Kwa sababu mimi najua nini nimefanya na yeye anajua mimi nimefanya nini. Kwa hiyo mimi naona tu yuko kama ni anani challenge tu, lakini anajua mimi nguvu yangu niliyoweka, power yangu, supporting, yeah. Kwa hiyo anajua kwamba mimi nimeshiriki kiasi gani kikubwa kwenye ile video. Yeah.
Okay.
Kwa wale ambao walikuwa wanaweza
Kitu kingine cha mwisho kuhusiana na hiyo video ya Komasava.
Yeah. Naam.
Ulisema budget yani approximately kama milioni 500. Salama akasema ni zaidi ya hiyo mara sijui zaidi hiyo mara tatu yake.
Yeah. Ndio. Sawa.
Hii maana yake ni kwamba wewe ulisema uongo ama yeye ndo anasema uongo kwenye budget?
Kila mtu yuko sawa kwenye hilo kwa sababu mimi sijafikiria vitu extra, sababu wao ndo wamelipa mahoteli, wamelipa mandege. Mimi niliongea kwenye engo yangu ya kui direct, kui produce ile kazi.
Kutengeneza yale maseti manini.
Ya, nimeongea kwenye engo hiyo.
Okay.
Location, vifaa, models, ya, nimeongea kwenye director fee, nimeongea kwenye engo hiyo. So yeye aliongea kuitanua zaidi kwamba kwenye engo za mahoteli nini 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 hivyo yani, yeah.
Okay, sawa. Nataka kufahamu na kusikia pia kutoka kwako kuhusiana na story ya video ya Enjoy ya Jux.
Naam. Yeah.
Ni video ambayo pia inasemekana kwamba iliwahi kushutiwa before, at the end of the day material yakafutika.
Ya kufutika.
Mtu share na sisi ile ilikuwaje mpaka mkarudia video, gharama na nini?
Kama naamini nyie mnatumia wote vifaa, sio flash, sio external. So nilishoot nika save kwenye external, kesho kuamka ikagoma kusoma. So ikawa hivyo yani ishashoot karibia siku mbili video ikagoma kufunguka. So kwenye kupambana pambana kuisafirisha kwenda China wataalamu, yakawa narudi material ya nyuma yake, yani ya video ambayo sio enjoy, yani narudi hivyo. Kwa hiyo ikabidi tu tuingie, yani niingie gharama nyingine. Mimi nikaomba tu wao, sababu Diamond nakumbuka alikuwa Marekani. Kama Diamond, naomba ukirudi, ndio maana ile video ili delay. Naomba ukirudi tu shoot. So akasema sawa, lakini umetutoa kwenye timing. Kama naombeni sana. Wao uzuri ni waelewa. Hata wakumind wakasema basi poa, sisi tutakuja location. Wewe andaa kila kitu. So mimi nikatoa kiasi changu ya za kwangu.
Kwa hiyo gharama zilikuwa za kwako baada ya kuanza kushoot tena mara pili.
Yeah.
Okay, so leo video na deserve kuchukua video bora, sio?
Yeah. Yeah, yani 90% pia. Yeah, yani 90% ya ile kazi ina deserve kuwa hapa.
Yaani nimeshangaa hata kutoiona kwenye video bora. Nilitamani kweli iwepo hapa kwa sababu ni kazi ambayo ilinipa challenge sana. Yaani kupoteza video kubwa. Kazi. Ila nashukuru Mungu kuna next project inakuja nao ni kubwa zaidi. Nafikiri mwakani itakuwa inachuana na Komasava.
Kwa Diamond pia hiyo project.
I don't know.
Pole kwa wale ambao walikuwa wanabeza uwepo wako ni category za best director kwa mwaka huu,
Salute sana mzee wangu.
Naam.
unawaambia nini kama hao?
Na wanipe muda.
Nikupe muda.
Wanipe muda. Kila kitu ni muda. Yeah.
Thanks sana.
Asante sana.
Nyingi. Leo tumekuja kushindania tuzo, so nimekosa lakini nikachukua bro wangu kama unavyoona.
So ni producer, okay?
So next time, of course.
Ni producer ambaye umetoa hits nyingi na ngoma kali sana umemtengenezea Zuchu, lakini leo umeshindwa kuchukua tuzo hapa.
Sure.
Kwako unajisikiaje kwenye moyo na ni nini ambacho unakifikiria sasa mbeleni?
Nachokifikiria ni kuongeza juhudi na kuendelea kufanya vizuri, niangalie kitu gani ambacho kinatakiwa nijifunze, kwa sababu siamini kama ndo nimeishi hapa. Kwa hiyo ni muda wangu wa kupambana, nafasi bado ninayo. So next time nitachukua, kwa sababu hata pia yeye mwenyewe alikosaga kuna kipindi, ila leo amepata nyingi, kwa hiyo naamini katika hivyo. Kwa hiyo watu wakae mkao kula na albamu yangu nakuja na vitu vingi tutaviweka wazi.
Artist wawili watatu katika albamu yako.
Wengi sana, wengi sana.
Wawili watatu tutajie.
Wasanii wakubwa wote Tanzania wanaowajua.
By the way, tudokezee kidogo kuhusiana na umemention kuna wasanii wakubwa wa Nigeria ambao wako kwenye albamu yako. Labda hata mmoja sio mbaya.
Siwezi kuwataja kwa sasa hivi, lakini naomba tu watu wakae mkao kula, albamu yangu nakuja ni kubwa sana. Yeah.
Okay. Sawa, salute sana mzee wangu.
Shukrani sana.
69 Media exclusive update.